Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa majina mimi naitwa Albert Gaspar Msando, ni wakili wa kujitegemea. Nilikuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo na nilishika nafasi ya kuwa mshauri mkuu wa chama mara baada ya Profesa Kitila kuteuliwa, lakini pia vile vile nimekuwa mwanachama wa chama cha Chadema toka nilipokuwa katika siasa za chuo kikuu. Sikuwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ni mara yangu ya kwanza nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Niseme kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu yangu kuu kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni kwamba sasa nina imani mnajenga chama na chini ya uongozi wako CCM mpya inapatikana. Ni sababu hii imenisukuma kuona kwamba sasa tuna chama ambacho mimi kama kijana, mimi kama Mtanzania sioni aibu kuwa associated nacho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi cha nyuma ilikuwa unaogopa kusema mimi ni mwana CCM, kwamba utatukanwa, utazomewa, unaona aibu. Kwa mimi ambaye nilikuwa naishi Arusha, kuna kipindi wana CCM walikuwa wanachukua mashati wanaweka kwenye mifuko, wanaingia kwenye mkutano ndio wanavaa, akitoka nje anavua anaweka kwenye mfuko anarudi nyumbani, kwa sababu tu anaogopa kuzomewa. Lakini kwa kipindi ambacho chama kimekuwa chini ya uongozi wako na viongozi wengine, sasa hivi mtu anaweza kujivunia kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na hii ni kwa sababu yale yote ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuondoa umaskini. Tunaona miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kuondoa umaskini kwa Watanzania. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kutoa ajira. Tunaona juhudi zinazofanyika na serikali kutengeneza ajira. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kupambana na ufisadi na rushwa. Sasa hivi tunaona kwamba ni watu wa aina gani wanachuchumaa mahakamani, ni watu wa aina gani wanapandishwa kwenye karandinga. Zamani haikuwa utaratibu. Niseme mwenyekiti, mimi kama wakili, zamani ulikuwa unaweza ukapiga simu mtu akapewa dhamana hata saa 6 usiku. Ukapiga simu mtu asifikishwe polisi. Ilikuwa inawezekana, sio siri. Siku hizi ukimpigia RPC simu au RC anakuambia bwana, hilo tuliache kwanza. Anakuambia wewe ngoja twende mahakamani. Ukifika mahakamani hakimu anakuambia ili hapana. At least sasa nidhamu inarudi, uwajibikaji umerudi, kila mtu anatekeleza wajibu wake, na ile kauli yako kwamba hapa kazi tu unaiona kwa vitendo. Hivi ni vitu ambavyo lazima tuvipongeze, na ni mtu tu ambaye ni punguani unaweza ukaendelea kupinga mambo mazuri ambayo yanafanyika. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti inaonyesha wazi kabisa, ukishaanza kuona watu wanakimbia ambao zamani tulikuwa tunaonyeshea vidole, ina maana nyumba imekuwa safi sasa, na sisi wengine tunaweza tukaingia tukachukua zile nafasi ambao wanaziacha. Katika hali ya kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kukaa mahali miaka 15 ghafla kumekuwa pabaya pachungu, unakimbia. Unakimbia nini? Sasa basi kama unakimbia, sisi wengine tutarudi na kuonyesha kwamba sasa hivi tunaelekea kuzuri. Nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti kwa yale yote ambayo unayafanya, na mimi pamoja na vijana wote ambao nina uhakika tunaweza tukawafikia, nitahakikisha kwamba tunakuunga mkono.
Nitahakikisha kwamba nashirikiana na marafiki zangu wengi sana, naona huku akina Jerry, Deo Ndejembi, namuona kakaangu Kigwangalla, namuona Mboni. Wote hao kwa kipindi kirefu sana walikuwa wananishangaa kwamba unasubiri nini. Namuona Mavunde, namuona Lusinde, na najua hawakutegemea kuniona kwa haraka kama hii, lakini leo hii naomba ridhaa yenu mnipokee nijiunge na Chama cha Mapinduzi, na naahidi nitakuwa mwanachama mtiifu. Nitahakikisha natumia uzoefu wangu, taaluma yangu kukisaidia chama na nchi yangu ili kuweza kufikia malengo ambayo tunayategemea. Nawashukuruni sana.
Na mwakili Albert Msando naye akiomba ridhaa kupitia mkutano wa halmashauri kuu ya taifa CCM kuomba kurejea CCM.
Haya, asante.
Kumbuka awali alikuwa ni mshauri wa ACT Wazalendo. Mtazamaji, kumbuka mkutano huu wa halmashauri kuu ya taifa CCM ni mwendelezo wa mkutano ambao ulifanyika jana wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM.
Haya, anayefuata.
Na sasa tumsikilize mwingine naye anayefuata.
Mheshimiwa.